Asante sana watazamaji, tunawakaribisha katika jina la Yesu Kristo kwa kipindi chetu cha Neno la Uzima. Majina yangu ni Pastor Reverend Simon Wekesa kutoka Bungoma. Kanisa naitwa Bible Restoration Ministries, mahali panaitwa Chebukaka, hapo ndipo nahudumu, but ni overseer wa makanisa ya Western Region. Katika huduma yetu hii. Nakukaribisha kwa kipindi hiki ili tuweze kuendelea pamoja. Kabla tujaendelea, wacha tumheshimu Mungu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu mahali popote yuko. Bwana, tunaomba ya kwamba hili ni neno lako, ruhusu Bwana mapenzi yako yakaweze kutendeka, unitumie kama chombo cha kutoa neno lako, na Bwana mtazamaji naye kaweze Bwana kufungua moyo wake, naye apokee neno hili kama neno lako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mtazamaji, nakushukuru kwa kuchukua muda wako ili ya kwamba kufuatilia kipindi hiki cha kusikia neno la Mungu, kipindi cha neno la uzima. Hii ni baraka kubwa. Ninajua ya kwamba hii muda ambao unachukua si bure. Neno hili litakusaidia mahali, na wewe pia nawe utasaidia mwingine mahali, kwa sababu katika mwili wa Kristo unajengwa na mafundi tofauti tofauti, na ni kwamba kupitia kwa haya mafundi ni kwamba neno la Mungu linatoka kwa utumishi wa Mungu na ufunuo tofauti tofauti, na ni kwamba hivyo ndivyo tunavyojengwa. So naamini ya kwamba unapochukua muda wako wa kusikiza neno hili, kuna sehemu ambayo ni kwamba Bwana ataweza kufunulia, na ni kwamba utakuwa baraka pia kwa mpendwa mwingine mahali popote tukiwa tungali tunaishi hapa duniani. So Bwana akubariki sana tunapoendelea. Tungependa tusome Marko mlango wa 13 mstari wa 22 kuanzia mahali pale, alafu tutaweza kuendelea pamoja. Nitasoma Biblia yangu ya Kiingereza alafu tutafsiri kwa Kiswahili tuhakikisha kama kila mmoja wetu anasikia. Now Mark 13 verse 22 inasema ya kwamba for false messiahs and false prophets will appear and perform signs and wonders to deceive, if possible, even the elect. So be on your guard. I have told you everything in advance. Kwa Kiswahili tunaweza kutafsiri kasema, na manabii Mesaya na manabii wa uongo watatokea na kutenda ishara nyingi sana na kudanganya ikiwezekana hata wateule. Sasa kuwa mwangalifu kwa kuwa nimekuambia haya mapema. Huyu ni Bwana Yesu anaongea na wanafunzi wake katika kitabu cha Marko mlango wa 13 mstari wa 22. Ananena na wanafunzi wake akiwaonya mambo ambayo yatatokea siku ambazo zinakuja, siku za baadaye. Na anasema ya kwamba haya mwe waangalifu, kwa sababu nimeshawaambia ya kwamba mambo haya yanatendeka. Nashukuru Mungu ya kwamba enzi za Yesu, wakati ambapo Yesu alipokuwa hapa duniani kimwili, ni kwamba alikuwa na wanafunzi wake na walikuwa wanatarajia mambo ya baadaye ama mambo ya mbele. Na kile ambacho tunaona hapa ni kwamba walikaa wakiwa wanaelewa ya kwamba wakati ambapo Yesu ameacha, Yesu atarudi tena, na hiyo ndiyo expectation ambayo walikuwa wako nayo. Kila mara walikuwa wanamuuliza, na tuambie kurudi kwako utakuwa namna gani? Na sasa hapa tunaona kwamba Yesu pia aliona umuhimu wa kuandaa ama kuwatayarisha wanafunzi wake ili ya kwamba wawe stable, ili ya kwamba wasije wakachanganyikiwa ama wasije wakapotoka katika imani, kwa sababu Yesu alielewa ya kwamba kazi ambayo amefanya In case hao wapendwa kama wakikosa kuzingatia imani kamili jinsi ambavyo amewachia ama jinsi ambavyo amewachenga, ni kwamba itakuwa hasara tupu, kwa sababu ni kwamba kazi yake yote ambayo alikuwa amefanya itakuwa imeenda bure. Na kwa sababu hivyo alikuwa anainsist ya kwamba hawa waelewe mambo ambayo yatakayotokea siku za baadaye ama siku za mwisho. Na nashukuru Mungu ya kwamba Yesu akawaelezea na akawasomea, akawa na insist ya kwamba mambo haya ambayo nawaambia yatatokea na mtayaona, na ningependa ni kwamba muwe chonjo, muwe waangalifu zaidi. Sasa kile Yesu aliposema kwamba tutakuwa na false messiahs, false messiahs, false Christ, Messiah and Christ, false messiahs, kwamba kutatokea masia wa uongo. Yani kwamba Kristo Yesu ambaye is the only Son of God, the Christ, the Messiah, kwamba naye anasema kwamba in the last days, katika siku za mwisho ni kwamba kutatokea false prophets, kutatokea false messiahs, false Christ will emerge. This is the prophecy ambayo inatoka kwa Kristo Yesu. Sasa nataka kushukuru Mungu kwa sababu yale ambayo alinena, sisi ambao tunaishi nyakati hizi zetu ambazo tuko ndani, ni kwamba tunashuhudia haya mambo ambayo yanatendeka. Wale ambao tuko katika na sio tatu, si Western peke yake, kwamba jambo hili limejulikana. Tumekuwa na hii habari ya kwamba kuna Yesu ametokea Tongaren, Yesu wa Tongaren. Sasa okay, haya mambo yalitabiriwa ya kwamba false messiahs will come. So when these things happen, it's not a surprise because it is biblical, it was written, it was prophesied ya kwamba false messiahs will come. So nashukuru Mungu ya kwamba inatokea, but wale wanaojua neno wanajua kwamba these are false messiahs because it's not Christ, false messiahs. Sasa ni kwamba na watatokea kwa wengi, Imekuwa kwa mtandao all over kila wakati, but sasa tunashukuru Mungu ya kwamba hii ni kwamba inatokea. Hii ni kwamba ni mambo ambayo huwa inatokea. Tuko na majina mengi sana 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 sana. Tuko na manabii wengi sana ambao ni kwamba wanatokea, kwa kwamba wamejitokeza kwamba hawa ni manabii, wanafanya hiki, wanafanya hiki, wanafanya hiki, majina mengi sana ambayo huwa ya tunayasikia kwamba hawa huyu nabii, huyu nabii, huyu nabii, wanajitokeza. Na ni kwamba hii ndio maana tunaona kwamba Yesu alituonya akasema kwamba in the last days be careful, kuwa waangalifu sana because false Christ will emerge, false prophets will emerge. Saa hizi ni kwamba mtu akijiita nabii ana create, ana cause attraction ya hali ya juu, kwa sababu watu wanamuona huyo sasa ndiye anatoka kwa Mungu. Kwa sababu ya upungufu wa kuelewa neno la Mungu, watu wengi hawaelewi hata ofisi ya nabii iko namna gani, ama nabii kulingana na neno la Mungu anastahili awe mtu wa aina gani. Sasa kwa sababu ya ule ukosefu wa kufahamu neno la Mungu, na ni kwamba imesababisha kwamba wakati neno nabii linapotokea ni kwamba watu wana draw attention kubwa sana, watu wanafutiwa ndani mwao wakiimisika ya kwamba huyu sasa ndiye messenger wa Mungu, huyu sasa ndiye tunasema tukimbilie kwa sababu anatoka kwa Mungu. But kwa mtu ambaye anaelewa neno la Mungu, kwa mtu ambaye anaelewa maandiko vizuri na anamjua Mungu, ni kwamba a prophet is one of the ministers among the fivefold ministries. So a prophet is just like an evangelist. A prophet is like a pastor. A prophet is just like a teacher. So Hii ni kwamba ni ofisi ambazo ni kwamba Yesu Kristo ameweka ili zitende kazi ya Mungu. Sasa huwezi sote tunafanya kazi pamoja kwa lengo la kujenga mwili wa Kristo. Ni kwamba hakuweza kuhighlight, hakuweza kuinua ofisi ingine iwe njia ingine, but all of them ni kwamba they work concurrently to ensure kwamba the body of Jesus Christ is well established. Na kwa sababu ya ule upungufu wa watu, watu wengi ni kwamba tumejengwa katika culture isiyoelewa na isiyofuata neno la Mungu. Na hiyo ndio sasa imesababisha upotofu mwingi sana na ikachangia manabii wa uongo kuwa na soko kubwa sana, especially maeneo yetu ambayo kwamba tunaishi maeneo yetu, especially Western and Nyanza region. Unaona kwamba hii ndio sasa tuko na soko nyingi sana upande huu. Ukienda hata sehemu kama Nairobi, ukienda wapi, utaona kwamba ni most churches kwamba manabii ambazo siko na false doctrines, utaona kwamba mostly ni kwamba wateja wengi wanakuanga wapendwa ama watu ambao asili yao inatoka upande huo. Sasa hii ni dhihirisho kwamba we have a limited understanding, tumepungukiwa, tuko na upungufu fulani wa kuelewa maandiko na makusudi ya Mungu kulingana na neno la Mungu jinsi lilivyo. Sasa ninaomba ya kwamba jinsi ambavyo tuko katika nyakati za mwisho ambazo ni nyakati za hatari, ambazo nyakati ambazo watu ni kwamba wamechinua kwa viwango tofauti tofauti na mambo mengi yanafanyika. Ni kwamba sasa mtu wa kawaida anashindwa ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Na hii sasa ni kwamba inatuacha kama watumishi wa Mungu, inatuacha kama kanisa kwa kipindi ama kiwango cha hatari, kwa sababu the moment we fail to differentiate the truth from falsehood, then it means we are in danger, brethren. We shall be in danger in case the church fails to understand, in case the church fails to determine the true doctrine, the true sound teaching from the false teaching. It will be so dangerous. Sasa ni kwamba ni kwetu kama kanisa kuona kwamba lazima tujitokeze kama watumishi wa Mungu kuhubiri the true gospel, kuhubiri injili ya ukweli, injili ambayo inakomboa, injili ambayo inafungua watu na kuweka watu huru. Hii tu ndio dawa itakayoweza kusaidia kwamba watu wa Mungu waweze kutambua ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Sasa mahali popote ambapo uko mpendwa, ningependa tuapatane pamoja nasi katika maandiko haya ili ya kwamba wewe uwe msaada mahali, mimi niwe msaada mahali, for the sake of securing the church of Jesus Christ. Si vizuri tuone ya kwamba kazi ya Mungu ambaye Kristo Yesu aliyemwaga damu alinunua, kuona kwamba kazi yake inaharibika. Why am I saying that? Kwa sababu the Bible is saying that even the elect, hata elect ni nani? Elect hawa ni wateule. Hawa ni wateule wa Mungu. Wateule ni nani? Wale ambao wameokoka, wakamjua Bwana, wakamtumikia Mungu. So these are the elect. So inamaanisha kwamba anybody can be touched, anybody can be deceived. Okay? Anybody can be swayed from sound teachings. Na hii ni kwamba ndio sasa muhimu sana tuelewe what Jesus is saying here, ya kwamba those kwamba that time tutakuwa na false teachers, false prophets will emerge. Na point number 3 ambayo nataka uangalie ni kwamba watafanya nini? They'll do signs and wonders. Miracles and signs will happen. Through who? Through these false prophets. They'll have power to do miracles. They'll have power to do signs. That's where now we are in danger, because people know always miracles attract. Miracles huwa zinasababisha, zinavutia watu.
Na mara nyingi watu wanajua miujiza ni ya Mungu, na wakati mtu yeyote anapojitokeza kuwa ako na nguvu zaidi, atachukua jina la Mungu. Hapo sasa ndio awe mahali ambapo pa kutumia, hapo ndio mahali ambapo sasa aone mahali pa kujichenga, kwa sababu jina la Mungu litamfanya yeye attract ama aweze kufuta watu wengi. Sasa hapa Biblia inasema kwamba wengi watakuja na watafanya ishara. Sasa Mkristo lazima aelewe sasa nyakati hii za mwisho ni kwamba je, ishara za Mungu ni gani na ishara za adui ni gani, ili ya kwamba ishara ambazo zinatoka kwa manabii ama mayesu wa uongo ama false Christ, kwamba awe katika nafasi ya kutambua na kupambanua ule ukweli kutoka kwa uongo. Failure to do that inamaanisha kwamba we can be carried away, we can be carried away with any wind of doctrine, any deception ambayo inaweza kujitokeza kwa wakati wote. Sasa mpendwa mtazamaji, ni kwamba ni vizuri tuelewe kwamba manabii wa uongo pia, masihi wa uongo pia wanafanya miujiza, wanafanya miujiza na kwamba kama sasa wewe ni mtu ambaye wa kufuata miujiza pasipo kuangalia nani ndiye anafanya miujiza, basi takwambia kwamba hapo pia uko katika hali ya hatari. Kumbuka wakati wa Musa ni kwamba Musa alipokuwa anaenda kwa Farao, ni kwamba alienda kwa Farao na ni kwamba katika kijiti aliyokuwa nacho mkononi, ni kwamba Mungu akaitia nguvu, Mungu akamwambia ashushe chini hiyo kijiti kafanyika kuwa nyoka. Na pia waganga wa Farao pia wakaigiza the same, na wakafanya pia miracles also, kwamba pia wakafanya vinyoka vikaanza kutembea tembea hapo chini. Now the only difference kwamba nyoka yule ambaye alikuwa amesababishwa kutokana na muujiza wa Mungu akameza nyoka ndogo. What does that mean? Kwamba ishara za hawa utambuzi, ishara za hii za miujiza hii, miujiza na ishara hizi ni kwamba hasidumu, kwamba hasiwezi kwamba kulinganisha na ile ishara ya Mungu. But ukweli ni kwamba pia they have that power kufanya hiyo miujiza. Sasa ni wewe na mimi kujaribu kuangalia kwamba the source of your miracle, the source of these miracles ni gani? Source tu ndiyo itakusaidia ujue kwamba hii hata kama muujiza imefanyika, but the source, chanzo cha muujiza huu si Mungu, kwa sababu tunaona kwamba hapa hali hii itatokea na hii itakuwa nafasi ambayo ni hatari sana kwa wapendwa wengi. Now, jambo ambalo point, niko na point tatu ambayo ningependa tuangalie sana kwa utaratibu, kwa undani, na hizi ndizo zitatusaidia ili ya kwamba tu focus yetu katika mwelekeo ambao utaleta msaada katika mwili wa Kristo na tuweze kusaidia watu wa Mungu ya kwamba waweze kujua ukweli kutoka kwa uongo. Point ya kwanza ambayo nataka tuangalie hapa ni kwamba tukisoma Mathayo 28, Matthew 28 verse 19. Kama uko hapo kuna Biblia, when you read Matthew 28 inasema hivi ya kwamba Matthew 28, because of time, inasema ya kwamba verse 19, therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I'll be with you always to the end of every age. Now, hii ni commission ambayo Yesu aliwapatia wanafunzi wake kuenda kukamilisha ulimwenguni. It's an assignment ambayo Yesu alikabidhi the church ambayo alikuwa sasa anaachilia ya kwamba hawa sasa waendeleshe kazi ya kuhubiri injili kwa wale wasioamini waamini. Now, true believers, true church, true minister ni kwamba injili yake ni ya kuwa na msiko wa kuhubiri injili kwa wasioamini waokoke, wabadilike. Now, in most cases tutaona kwamba most false prophets and false teachers and kwamba they focus on believers.
Yani nguvu yao side ni kwamba hawana mzigo na the lost sheep, hawana mzigo na hiyo hawajali, but lengo lao ni kupotosha. They are interested ni kwamba kupotosha wale ambao tayari wako ndani ya kondoo, wako ndani ya net. Sasa a true child of God ni kwamba atafuata agizo hili ya kwamba we go into the world, tunaenda nje kuhubiri injili ya Kristo, ilete wale ambao watenda dhambi wote hao wakuje ndani. But in most cases tunaona kwamba most of these deceptive organs, the deceptive missions, kwamba mara nyingi ni kwamba they focus ndani ya kupotosha kondoo tayari ambao wako ndani. Sasa hiyo ni ishara moja ambayo lazima uwe mwangalifu, kwa sababu mtu anapokuja kwako ni kwamba basi interest iwe ya kwamba angalau asema msaidie, tuendee yule mlevi, tuendee yule mchawi pale nje, lakini hawana msiko na hiyo. Mzigo wao ni kwamba wanataka tu wale ambao tayari wako in the net, wale ambao tayari ni waamini. So ukiona mwelekeo movement aina hiyo, be on watch. Chako jaribu sana uwe mwangalifu, uone ya kwamba hapo ni mahali pa hatari sana, kwa sababu mtumishi wa Mungu yeyote ni kwamba atakuwa na moyo ambaye Yesu alikuwa nayo, kuona ya kwamba ulimwengu watu wanakufa katika dhambi, na tuende kwa kule tuhubiri injili ya Kristo Yesu waweze kuokoka. Point number 2 ni kwamba inapatikana katika Matthew 13 verse 32. Matthew 13 mahali ambapo tumesoma verse 32. Hapo wacha tusome kwa sababu it's very very important. Mahali ambapo tumesoma Mark. Inasema hivi ya kwamba but about that day or the hour no one knows, not even the angels in heaven, but nor the Son, but only the Father. Be on guard, be alert. You do not know when that time will come. Praise the name of Jesus. Who is saying this? Jesus Christ, the Son of God. Yesu anasema kwamba but the day or the hour no one knows. Siku ya kurudi kwake Yesu Kristo, no one knows. That is the answer we receive from the Bible. Kwamba nabii yeyote, Masihi yeyote atakayekuja na ujumbe ya kwamba Yesu anarudi siku fulani, Yesu anarudi tarehe fulani, Yesu anarudi wakati fulani, please mark this. Kama unaweza kusahau maandiko yote, but mark this ya kwamba Yesu mwenyewe anasema ya kwamba hakuna mtu yeyote anayejua siku wala saa, hakuna, not even angels. Hata angels hawajui. The angels in heaven, they don't know that day. Na Yesu pia mwenyewe anasema, nor the Son, even Jesus Christ also, he doesn't know that. Now, but only the Father. So this one is only with the Father. Sasa ni kwamba ni nani ambaye atachukua mamlaka iwe zaidi ya Yesu ya kuambia kwamba mimi najua, I can calculate, najua kuhesabu na kutambua siku ile ambayo Bwana Yesu anarudi. Sasa those are some of the evidences. Hiyo ndio mambo machache ambayo ni kwamba naweza kuangalia, kwa sababu Yesu mwenyewe anathibitisha kwamba yeye mwenyewe kama ajui ni nani ambaye sasa anaweza kujitokeza na akasema kwamba Yesu atakuja siku fulani. Wale ambao wanajua Yesu ni kwamba kuna watu ambao walikuja wakawa wanajaribu kutabiri, wanajaribu kutabiri, when things didn't work, ni kwamba hali ilipotelea hivyo. Sasa mpendwa mtazamaji, na kusihi katika jina la Yesu kwamba tuko katika nyakati ambazo lazima tuhimizane, tuweke Biblia, tuwe marafiki wa Biblia, tusome neno la Mungu litusaidie ili ya kwamba kanisa la Mungu, watu wa Mungu wasipotoke katika ukweli. Na mpendwa, mahali popote ambapo uko, ninakusihi kuwa mtumishi, kuwa mwanafunzi, kuwa mtu ambaye unapenda kufuatilia neno. Nashukuru kwa wapendwa wa Beroya ya kwamba hawa wapendwa walikuwa watu ambao wanajaribu kufuatilia neno lile ambalo wahubiri wanaongea kama kweli inatoka kwa Biblia. Hata mimi vile nilivyohubiri pia ni vizuri wewe pia kuwa mwangalifu na kudhibitisha kwamba je, yale ambayo mhubiri anaendelea Haya yanatoka kwa Biblia ama nini? Kwa sababu tukikosa kuzingatia umuhimu wa neno la Mungu ndani mwetu, then maisha yetu yatakuwa hatari na utumishi wetu pia utakuwa hatari. Sasa ningependa kuomba pamoja na wewe kwamba Mungu atuhifadhi tu, kwamba tuweze kusimama kama watu wa Mungu, tuweze kusimama kwa ukweli. Ukweli huu udumu ndani mwetu, ukweli utusaidie ili ya kwamba kanisa la Bwana liweze kusimama. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Mambo haya wewe ulituonya ya kwamba Bwana yatatokea, na Bwana ukasema ya kwamba hata wateule Bwana pia wanaweza kudanganywa. Baba, naomba ya kwamba kila mtoto wako aliyekukiri Yesu akakupokea Bwana, akaonja damu yako Yesu Kristo akamsafisha, naomba ya kwamba Bwana asipotoke katika ukweli. Ukweli wako ni neno lako Bwana. Tupe moyo, tupe njaa na kiu ya kutamani neno lako kila wakati linapohubiriwa, linapofundishwa Bwana, na hata wenyewe wanaojua kusoma tufuatilie maandiko ili Bwana tujue ukweli na ukweli utatuweka huru. Asante Mungu wangu, asante Mfalme. Bariki watumishi wako, bariki kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba. Amen, amen. Mtazamaji wangu, nashukuru kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Neno la Uzima. Naomba tu ya kwamba endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu kila Jumanne saa 2:30. Endelea kuwa pamoja nasi na Mungu atakubariki sana. Vile nilivyosema, majina yangu Reverend Simon Wekesa, natoka Bungoma, sehemu inaitwa Chebukaka, mahali ambapo nahudumu. Ukiwa na swali lolote, ukiwa na labda prayer request yako, kuna jambo ambalo ungependa tushirikiane, please tumia hiyo namba ambayo iko kwa screen hapo, wasiliana pamoja nasi kwamba tutaweza kusaidiana kwa njia yoyote ambayo Bwana atatuwezesha. So God bless you so much.